Mhubiri Ezekiel Odero wa kanisa la New Life amepata pigo kubwa hii leo baada ya mahakama moja jijini Nairobi kuahirisha hadi kesho uamuzi kuhusu iwapo akaunti zake za benki zitaendelea kufungwa au la. Idara ya upelelezi wa jinai ilikuwa imeiomba mahakama kutoruhusu pesa kuondolewa kwenye akaunti hizo zilizofungwa. Mawakili wake hata hivyo walipinga hatua hiyo wakidai upande wa mashtaka unachelewesha kimakusudi uamuzi huo. Ruth Wamboi na taarifa kamili kwenye Mizani ya Haki.
Ombi la mhubiri Ezekiel Odero la kutaka koti kuamuru atoe angalau milioni 50 kwa mwezi kwa matumizi litaendelea kula subra.
Siku ya Jumanne wiki hii, mawakili wa Ezekiel waliwasilisha ombi la dharura la kutaka kuruhusiwa kuondoa shilingi milioni 50 kutoka kwa akaunti hizo za mhubiri huyo.
Trying to gag the owner of the money not to be a party in this matter.
Hata hivyo, afisa anayeongoza uchunguzi wa kesi hiyo Martin Munene aliambia mahakama kuwa endapo pesa zitaruhusiwa kutolewa, hatua hiyo itaathiri uchunguzi unaoendelea.
Your Honor, they have claimed that the documents sought, they are voluminous in nature, and some have been archived, so they need more time.
Is there a single pronouncement that you have made or sought for in that application relating to Pastor Ezekiel?
Objection, Your Honor. That question does not fall within Order 1, 2, and 3.
Ombi hilo lilipingwa vikali na mawakili wa Ezekiel ambao walisema hatua hiyo ni mbinu ya serikali kuchelewesha kesi hiyo.
Which tool of the many tools that are available to us, an appeal, a revision, or a review that we can use?
They've returned to what we call sharp practice, file appeal, to take time to be argued. A ruling will be done.
Hakimu Ben Makehubi alisema atatoa kauli yake kuhusu swala hilo hapo kesho. Kwingineko, Jaji Alfred Mabeya amejiondoa kwenye kesi inayoendelea ya ukiukaji wa maagizo ya mahakama dhidi ya maafisa wa kampuni ya Sarai na kuagiza kesi hiyo kusikizwa na Jaji Josephine Mong'are.
I direct that they appear before Mong'are J on the 15th of June 2023 to show cause why they should not be sentenced to imprisonment for contempt of court. It is so ordered.
Kampuni hiyo ya Sarai yenye makao yake nchini Uganda na watu wengine watatu walipatikana na kosa la ukiukaji wa maagizo ya mahakama yaliyotolewa tarehe 28 mwezi Julai mwaka jana kuhusu kesi ya usimamizi wa kampuni ya sukari ya Mumias.
Ruth Wamboi nikiripoti kutoka mahakama ya Milimani hapa jijini Nairobi.